As a government, we put into recognition that the challenges that the MSE sector, the Juakali sector has really faced. And one of them is they have the ability to do, but they lack recognition of their skills and what they are able to do. They don't have an ability to express or to show what they are able to do. And in that, the government has initiated a program called Recognition of Prior Learning. And one of the things we are advocating for is the assessment centers to be within the MSE sites and also at nearby technical institutions, so that they are able to show what they are able to do, and they get a certificate in line with what their abilities are, and that will help them access more opportunities where previously they were not in a position to access.
Na changamoto kubwa ni kuhusu upande wa certificate. Hii imekuwa ni changamoto kwa wafanyabiashara wa jua kali, kwa sababu wengi ambao wanapata biashara kama hizi wanaulizwa vitu kama hivi. Kwa mfano, kama kuna tenda, huwezi kupewa tenda mpaka uwe na certificate. Hili ni changamoto, na tumesikia bwana engineer leo ametuhakikishia kwamba sisi wanajua kali tutapata zile certificate za kusaidia ikiwa kuna tenda yote iwe rahisi sisi wanajua kali kupewa. Manake hivi sasa wanajua kali ni mara nyingi utakuta tenda haziwafikii, tenda zinaenda kwa watu wengine ambao wao wana certificate, pengine hawana ujuzi lakini wana certificate.
Ni stalls, ni milango inafunguka maduka round ili tuweze kuleta. Kuna watu wengine wengi jua kali, members wengi wangu wako kule chini soko ya zamani. Kwa sababu ya nini? Ya soko. Tukifungua kote hii ukuta iwe ni milango ya biashara, stalls, itakuwa vizuri. Maana ile mali tunatengenezea hapa, kama mimi natengeneza viatu, lakini nakaa hapa ndani hakuna mtu anaingia. Inabidi nitoke nikatafute soko huko nje. Na sababu hiyo inafanya hii mahali kukae dormant. Lakini tukitengeneza round kuanzia kule mwisho mpaka huko kwa gate, iwe ni stalls, milango ambayo inafunguka, itakuwa ni soko. Maana sisi tunaangaliana na soko kubwa ya Alaska ni pande ile nyingine ya barabara. Kwa hivyo itakuwa tumeconnect soko kubwa Malindi imekuwa ni hapa, jua kali yote iko hapa, soko ya mitumba na kila kitu iko hapa. Kwa hivyo itakuwa upande huu umekuwa sana.
Sisi tunashukuru kwa serikali kutupatia nafasi mahali hapa na kazi zetu tunaendelea vizuri, lakini tunazo changamoto ambazo zinatukumba kama walemavu.
Basi waje.
Kwa kweli vitu vyetu tunatengeza vizuri, lakini mahali pa kuuzia inakuwa ni shida. Uwanja huu si mbaya, lakini nje kama serikali ingetujengea vibanda, at least tunapomaliza shughuli zetu za kutengeza vifaa vyetu tukapeleka pale nje, ingekuwa rahisi mnunuzi akanunua. Shida ya hapa ni kwamba hakuna mtu anayejua sisi tuko hapa ndani.